Hi ladies and gentlemen, okay, you are watching the Ivano TV. So guys, kuna kitu ambacho nataka kuchanua wale Wakenya wetu ambao wako katika nchi za Uarabuni. Unapata msichana wetu Mkenya amemaliza contract vizuri. Yeye anajua tu this month, like now ni November date 25. Anajua date 25 November ndio namaliza contract yangu. Lakini ye Mwarabu kwa akili yake anajua umebakisha miezi 3. Nataka kuwatofautishia hapa na I hope you guys mtanielewa. So in case you are new to our channel, don't forget to subscribe, share, like and turn on the notification bell so that each time we upload a new video, you will be notified. So guys, remember the Ivano TV, it's all about Kenyans in Gulf countries. Eh? So unapata umemaliza contract vizuri, lakini Mwarabu wako anajua umebakisha miezi 3. Kwa nini? So ukikuja hapa Saudi Arabia, wacheni niongelelee Saudi Arabia, hizi countries zingine sijui kama ziko hivyo. Mimi zile vitu najua mingi ni za hapa Saudi Arabia. So ukitoka Kenya kukuja hapa Gulf, kuna kitu inaitwa probation period. Mwarabu anakuanga amepewa probation period, na wewe kama Mkenya unakuanga umepewa probation period. Probation period inakuanga ya miezi ngapi? Probation period inakuanga ya miezi 3. Na ndio maana unaonanga kadama kama Mkenya akimaliza contract, yani akimaliza hizo 3 months, maybe akielekea 4 months, akianza kusema arudishwe kwa ofisi, inakuanga very impossible for her to be returned in the office. So hizi 3 months, ukifika kwa nyumba ya Mwarabu kuna kitu inaitwa igama. Igama ni kama identity card. Igama ni kama tu ID ya Kenya, hicho cheti cha kuonyesha kwamba wewe ndio wewe huyo. Sijui kama mnanielewa. So hicho cheti, hiyo igama unafaa uchukuliwe na Mwarabu wako, that is after 3 months. Mwarabu hawezi akakuchukulia ati maybe kama hajachanuka, lakini hawezi akakuchukulia hiyo igama kama 3 months hazijaisha. Although kuna wengine wanakuchukulia igama immediately after umeingia kwa nyumba yao. Na guys, wacheni niwaambie kitu. Mwarabu atakuangalia hizo 3 months, atakulipa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, atakuwa tu anakulipa, lakini ni kama uko inaitangwa aje, attachment. Yaani ni kama uko attachment hizo 3 months, first 3 months kwa nyumba ya Mwarabu. Lakini yeye anakuanga tu akikuangalia. Ni ile masharti anakuanga amepewa na ofisi. Hiyo ni rules, sijui kama wengi wenu wanajua. So Mwarabu akiona hauwezi kazi, ako na right ya kukurudisha within those 3 months kwa ofisi, apewe kadama mwingine mpya. So utapata sasa kama hata kurudisha na 3 months zimeisha, mwezi wa 4 ndio atakuchukulia hicho cheti igama. So after that atakuchukulia igama, na wengi wanakuchukulia igama na wakwambii kama wamekuchukulia igama, wanaificha, hata wewe utaiona. So utapata juu hiyo kitu ni expensive guys. Igama sio kama kwetu ati inachukuliwa bure, ama maybe ukipoteza unalipa tu 100 unaenda una replace. Igama ya hapa Saudi Arabia ni pesa mingi, it is very expensive guys. So unapata wale Waarabu wenye ni wa, sijui niseme hawajachanuka ama niseme nini. Unapata Mkenya akimaliza 2 years including 3 months of probation period, huyo Mwarabu anamwambia hapana, wewe hujamaliza miaka 2, mimi nilikuwa nimekununua miaka 2, so wewe umebakisha miezi 3, na wewe unaona vizuri umemaliza hizo 3 months.
So kuna wale Wakenya wenye tuseme hawajachanuka, but I'm sorry to say this. Juu unapata kuna Wakenya wanaogopa Waarabu kabisa kabisa, akikwambia hii unaitikia. So wewe kama Mkenya halali unafaa kuambia Mwarabu hizi 3 months za probation period zinakuanga included kwa contract. So mimi ninajua ninaenda nyumbani date gani. So unafaa umwambie mapema. Like kama umebakisha miezi 4 ndio uende Kenya, unafaa umkumbushe, umwambie mi naenda Kenya date fulani, nataka hivi na hivi. Juu unaweza mwambia we unafikiria umebakisha miezi 4, kumbe umebakisha miezi 7. Juu za zile 3 months of probation period. Na wewe unasema umebakisha 4 months, Mwarabu kwa kichwa anajua umebakisha 7 months. So ni vizuri kuwaambianga mapema. Na usiogope Mwarabu tafadhali. The moment umeogopa Mwarabu, mimi hawa Waarabu wangu kama ningewaonyesha na waogopa. Juu mimi nakumbuka tulikosanianga tu wifi peke yake na kunipeleka kwa manyumba za wenyewe nikafanye kazi. Hiyo tu. Na alinishautia sana, walinishautia sana, wakaniambia nitafanya kazi, nilikuja kufanya kazi. Lakini niliwaambia no, you either return me to the office or you pay my direct flight, I go back to Kenya. Hapo nimeongea kizungu ndio hata wakipatana na hii video wajue hawakufanya vizuri. Niliwaambia tu hivyo mimi. Niliwaambia hivyo na sikuogopa. Na imagine uko na 3 weeks, hata hujui Kiarabu, hata sijui hiyo nguvu nilitoa wapi yani. Kutoka hiyo siku ndio hapo niliheshimika na wakajua najua rights zangu, na niliwaonyesha contract. Nikawaambia go to the office and acquire your contract letter, it is written in Arabic. This is for me and it is written for English. Niliwaambia hivyo. So guys, hiyo ndio maana unaona, lakini mimi what I can tell you guys, wakikwambia ongeza 3 months, umebakisha 3 months ndio umalize contract, na wewe unajua umemaliza, as long as wanakulipa, hawakusumbui, hawakutesi, me I can advise you uendelee tu na hizo 3 months zitaisha tu, alafu rudi kwenu. Ama mnaona aje? Na kama unajua wanakutesa, wanakufanyia nini, tell them you want to go back to your country, you are done with the contract, usiwaogope. Na ni vizuri nyinyi mkuwe mnaongea na maagent wenu, mnawauliza hii probation period inakuanga included kwa contract ama Mkenya anafaa afanye miaka 2 na 3 months. Kweni mna be free with your agent. Hawa watu wacheni kuwaogopa, they are human beings like you. Mi naogopa sana, naona nashtuka sana mkiogopa hawa watu. They are not lions, they are not snakes, they are human beings like you. Now guys, in case you are new to our channel, please subscribe, share, like and turn on the notification bell so that each time we upload a new video, you will be notified about our video. And guys, another thing you didn't know. Hii channel tulitengenezea Wakenya wenye wako Gulf, wenye wanakuja, wenye wana plan kukuja, ndiposa tuweze kuwachanua. In case you would like to WhatsApp me, ama maybe you want to give my fans advice, ama you have an interesting story, a story to encourage my fans, go to my Facebook page, The Ivano TV. My WhatsApp number is there. Come and say hi to me. We do an interview. You tell my fans about 1, 2, 3. In case you want to talk about business ideas, in case you want to talk about investing, in case you want to talk about saving, in case you want to talk about anything, just feel free. I do accept any kind of interviews. So feel much welcomed. And by the way, for my returning subscribers, I don't take your support for granted. And for the new subscribers, just sit down, relax and enjoy our videos slowly by slowly.
So guys, for now I'm just going to say a word of goodbye to you. Let me see you in the next.